Eliud Kipchoge ndiye binadamu maarufu sasa duniani. Ushindi wake Vienna hapo jana umedhihirisha kujitolea kwake na kuhakikishia jina lake litasalia katika historia ya dunia. Licha ya sifa alizonazo, Eliud Kipchoge mwenye umri wa miaka 34 anasalia kuwa mnyenyekevu. Brenda Wanga anatueleza kumuhusu Kipchoge.
Has the hand of history on his shoulder.
Eliud Kipchoge amekuwa binadamu wa kwanza kumaliza mbio za marathon kwa muda wa chini ya saa 2. Umaarufu wake umeenea kote ulimwenguni.
It has taken 65 years for a human being to make history in sport. After Roger Bannister made history in 1954.
Ushindi wake utasalia katika historia ya taifa hili na ulimwengu mzima. Mwanariadha huyu alizaliwa Nandi na kuanza safari yake ya riadha kama wanariadha wenzake kutoka maeneo hayo. Alianza kwa kukimbia kijijini. Lakini ni pale alipomaliza masomo yake ya sekondari ndipo alianza kujihusisha na mbio.
And history has been made.
Patrick Sang ambaye ndiye kocha wake alianza naye safari hii. Akiwa na umri wa miaka 17 alitangaza umahiri wake katika mbio kwa kushinda mbio za nyika duniani, lakini pia akaweka rekodi ya mbio za mita 5,000 kwa wanaume.
Will last for a long,
Kipchoge amejishindia medali kadhaa katika mashindano ya Olimpiki, marathon na mashindano ya dunia. Alianza kujihusisha na marathon mwaka 2012 na kushinda nusu marathon yake ya kwanza.
I trust that before I exit the sport, I will try to run all six major marathons.
Ushindi wake wa kwanza katika marathon ya kilomita 42 ulikuwa mjini Chicago, Marekani mwaka 2014. Kufikia sasa ameshinda marathon 12 kati ya 13.
He is absolutely the GOAT of marathon running, the greatest of all time.
Licha ya ushindi wake mkubwa katika mbio, Eliud ana nidhamu, bidii, unyenyekevu na anaishi maisha ya kawaida na familia yake nyumbani kwake mjini Eldoret. Yeye hujiandaa kwa marathon katika kambi ya mazoezi huko Iten ambapo hujishughulikia.
I don't believe in a limit, and that's why I'm always say I'll be running my own race. I'll be actually try to maintain all possible.
Kwa sasa analenga kuweka rekodi hiyo katika mashindano rasmi huku wengi wakiamini kuwa anaweza. Kwa sasa Kipchoge ndiye mshikilizi wa rekodi ya marathon na saa 2 dakika 1 sekunde 39. Brenda Wanga, NTV.